Habari za saa hizi, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu. Ni wakati mwingine tena wa kuendelea kuangazia matukio mbalimbali yanayojiri kuzunguka kila kona ya dunia. Sasa tunakwenda kuangazia upande wa Ukraine. Vita vya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi waonekana wakiwapiga risasi raia wasio na silaha. Ilikuwa ni katika mapigano karibu na Kiev na barabara kuu ya kuelekea mji mkuu zilikuwa uwanja wa vita, ikiwa ni pamoja na eneo la duka la baiskeli ambapo Leonid alikuwa akifanya kazi kama mlinzi. Lakini hii haikuwa vita vya kurushiana risasi, kwani video inaonyesha wazi wanajeshi wa Urusi wenye silaha nyingi wakiwapiga risasi wa Ukraine wawili wasio na silaha na kisha kupora biashara zao. Tumekusanya pamoja mlolongo kamili wa matukio kulingana na kile kilichorekodiwa kwenye kamera nyingi za CCTV karibu na tovuti na ushuhuda wa watu ambao Leonid aliwapigia simu siku hiyo, pamoja na wapiganaji wa kujitolea wa Ukraine waliojaribu kumuokoa. Warusi walifika wakiwa kwenye gari lililoibwa lililopakwa alama ya V inayotumiwa na vikosi vya Urusi na maeneo ya rangi nyeusi inayosomeka Tank Spetsnaz. Wamevaa sare za kijeshi za Kirusi na wanakaribia na bunduki zao. Leonid anawaendea askari huku mikono yake ikiwa juu kuonyesha hana silaha wala tishio. Warusi hapo awali walizungumza naye na bosi wake kupitia uzio. Hakuna sauti kwenye picha, lakini wanaume wanaonekana watulivu, hata wanavuta sigara. Kisha wa Ukraine wanageuka na askari wanaanza kuondoka. Ghafla wanageuka nyuma, wanainama kisha wanapiga risasi watu hao wawili migongoni mwao. Mmoja anauawa moja kwa moja, lakini kwa namna fulani Leonid anafaulu kujikongoja kwa miguu yake. Anajifunga hata mshipi wake kwenye paja ili kupunguza damu, kisha anajikwaa hadi kwenye kibanda chake ambapo anaanza kuomba msaada. Vas alizungumza na rafiki yake mara mbili siku hiyo akiwa amekaa akivuja damu nyingi. Leonid alimwambia askari walidai kuwa hawajui raia, kisha wakampiga risasi. Nilisema hata angalau unaweza kujifunga mwenyewe, na akaniambia Vas, nilitambaa hapa kwa shida, kila kitu kinaumiza sana, ninajisikia vibaya sana. Vas anakumbuka simu hiyo. Kwa hiyo nilimwambia aingie pale na kuanza kupiga simu kwa ulinzi wa eneo. Wanaume aliowaita walikuwa wakiuza viyoyozi kabla ya vita. Sasa wapiganaji wa kujitolea Sasha na Kostia wananionyesha video kwenye simu zao za rununu za mizinga ya Kirusi iliyopita kwenye nafasi zao. Kazi yao ilikuwa kutuma habari za wakati halisi juu ya harakati za Urusi kwenye nafasi za kijeshi za Ukraine barabarani. Leonid alijeruhiwa, walitwikwa jukumu la kuvuka barabara kuu hatari ya E40 ili kujaribu kumwokoa. Hata leo barabara imejaa mizoga iliyochomwa na mizinga ya Kirusi, ukumbusho wa mapigano makali. Askari wa usalama alisema amelala akivuja damu. Askari wa Urusi walikuwa bado wapo. Kwenye CCTV unawaona wakipiga risasi nyumbani, wakiiba baskeli na hata skuta na kurandaranda kwenye ofisi ya mkurugenzi, huku wakinywa whisky na kurukaruka kwenye makabati. Wakiwa na idadi kubwa na wakiwa na silaha kidogo tu, Sasha na Kostia walilazimika kungoja, ingawa waligundua kuwa Leonid alikuwa anafariki dunia. Tulizungumza naye kwenye simu, tukajaribu kumtuliza, tukamwambia ni sawa, kila kitu kitakuwa sawa na utapona tu. Sasha ananiambia walijitahidi kumfariji. Tulisema tuko njiani, labda hiyo ilimsaidia, labda, lakini kwa bahati mbaya wakati tunafanikiwa alikuwa amekufa. Hata walipokuwa wakikusanya miili ya watu hao wawili, wapiganaji wa kujitolea walilazimika kujificha huku kifaru cha Urusi kikipita. Kuna ushahidi wa kutosha dhidi ya watu waliohusika na mauaji haya. Tumeichunguza kwa undani video hiyo na wanajeshi wa Urusi ambaye tunaamini kuwa alikuwa mmoja wa wauaji anaonekana wazi, uso wake haujafunikwa. Ni muda mrefu kabla marafiki zake kutambua kuwa wamerekodiwa na kuvunja moja ya kamera za usalama.
Tulionyesha kanda hiyo kwa mkuu wa polisi wa mkoa wa Kiev na kutuambia miili ya raia 37, wote wakiwa wameuawa kwa kupigwa risasi, ilipatikana kando ya barabara ya kuelekea mji mkuu wa Ukraine baada ya vikosi vya Urusi kurudishwa nyuma. Ofisi ya mwendesha mashtaka inathibitisha kwamba sasa inachunguza mauaji ya Leonid na mwenzake kama uhalifu wa kivita unaoongezeka, moja ya kesi ya zaidi ya 10,000 ambazo wamezisajili. Baba yangu hakuwa mwanajeshi hata kidogo, alikuwa mstaafu. Walimuua mzee wa miaka 65 kwa nini? Binti ya Leonid, Yulia, anakataa kujua. Yeye yuko nje ya nchi na hajaweza hata kumzika baba yake kwa sababu ya vita. Sina hasira sana kama nilivyojawa na huzuni na hofu. Warusi hawa wa ajabu sasa hawezi kudhibitiwa. Kinachoniogopesha ni nini wanaweza kufanya baadaye, aliiambia BBC. Yulia anatumai wale waliohusika watafikishwa mahakamani siku moja kwa namna fulani. Kwa sasa anataka watu wajue ni nini hasa kilimpata baba yake na unyama huo ukome kabisa. Hiyo ni habari ambayo imetufikia hivi punde, ambapo Warusi wameendelea kuwaua raia baada ya kupigana wanajeshi kwa wanajeshi. Wao wameamua kuingia na kuanza kuwadhuru raia na kutekeleza mauaji. Kwa habari kamili basi usiache kufuatilia chaneli yetu ya 4Six TV, bonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six TV.